Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kutoka Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako na kutazama kile ambacho of course nimekuwa nikikuandalia. Ikiwa tunaenda kukamilisha mwaka 2021, tunafahamu kwamba kuna matukio mengi ambayo yameweza kutokea katika ligi yetu, nikizungumzia NBC Premier League. Hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Tanzania Premier League ama Vodacom Premier League, na sasa hivi baada ya wadhamini wa benki ya NMB kuingia, basi ikawa inaitwa NBC Premier League, sio? Ndio kauli mbiu yetu imekuwa kila siku tukikukumbusha na kukuomba kwamba kama bado huja subscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa leo Talent Online TV, kutokana na hayo mambo yote sasa, na tukiwa tunaelekea kufunga mwaka wa 2021, kuna matukio ambayo baadhi ya timu zimefanya, lakini pia kubwa zaidi ni klabu ya Simba Sport Club, kwa sababu tunavyozungumza hadi hivi sasa, licha ya kwamba iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, lakini miaka minne iliyopita Simba imekuwa ikifanya mambo makubwa sana. Sasa baada ya kuona hayo yote, tukaona sio vibaya tukuletee matukio 10 muhimu ama matukio 10 ambayo Simba imeyafanya aidha uwanjani ama nje ya uwanja na vitu kama hivyo. Sasa hebu tuanze na tukio la kwanza. Tukio la kwanza ambalo kiukweli halitoweza kusahaulika ni tukio la wadhamini. Simba mwaka 2021 imeweza kuingia wadhamini na wadhamini watatu, kiwepo Emirate Aluminium, lakini pia Africable, lakini pia na Vunja Bei. Sasa hapa kwa Africable ambapo wenyewe waliingia ni mkataba wa miaka miwili na ni Africarriers, kumradhi, Africarriers ambapo waliingia mkataba wa miaka miwili na wenyewe waliweza kutoa milioni 8. Kwa hiyo mkataba wao umekuwa ni wa miaka miwili. Lakini Emirate Aluminium nadhani pia ni miaka miwili kitu kama hicho, kwa sababu kidogo mambo kidogo yamevurugika. Lakini pia Vunja Bei ilikuwa mkataba wao wameingia ni kudesign, lakini pia na kuuza jezi mpya, ambapo hapa waliweka bilioni 2, au sio? Waliingia mkataba ni wa bilioni 2. Lakini pia kumbuka hata hivyo waliweza kufanikiwa kuuza mauzo mengi sana makubwa, lakini pia wakaweza na kudesign jezi mbalimbali ikiwemo kofia, t-shirt, socks, design zile za jezi za kike na vitu kama hivyo. Nadhani wengi mnalifahamu. Sasa tukio lingine pia ni tukio ambalo lilifanyika Kigoma kule kwenye fainali ambapo Simba aliweza kucheza na Dar es Salaam Young Africans, ambapo Morrison aliweza kuvua bukta yake, na pia ni moja kati ya tukio ambalo lilikuwa ni la tofauti kwa hapa nchini Tanzania kwa sababu haijawahi kutokea kabla ya, kama tunakumbuka tukio hilo, ambapo pia lilifanya akapewa adhabu ya kukaa nje michezo mitatu, vitu kama hivyo. Lakini tukio lingine ni baada ya ligi kuanza, ambapo ni faulu aliochezewa Shomari Kapombe. Nadhani pia kama unafuatilia michezo utakuwa unalikumbuka tukio hili. Ni tukio ambalo lipigwa ni mpira wa cross, ambapo lipigwa na mshambuliaji wa Geita Gold, ambapo Kapombe aliweza kuruka, lakini ikaonekana amesukumwa na, lakini mchezaji yule forward yule wa Geita Gold aliweza kufunga lile goli, lakini mwamuzi wakati akasema hapana, alicheza faulu ndo akaweza kufunga goli lile. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa imezalisha sintofahamu vyombo mbalimbali vya michezo, lakini pia wachambuzi mbalimbali wa soka waliweza kujadili swala hilo. Mwisho wa siku ikawa ni advantage kwa Simba, akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Sawa. Lakini tukio lingine ilikuwa ni kadi nyekundu ya Inoka Banka. Pia hii kadi iliweza ni mchezo ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union kama unakumbuka. Ya, lakini ni mchezo ambao pia ulitoka slow bin slow, yani hawakufungana kwenye Coastal Union ya. Ilikuwa waliweza kuslu, hawakuweza kufungana, ambapo Inonga aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu ikiwa tu ni adhabu baada ya kuonekana kuweka nia kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union. Unaona eh? Ya, kwa hiyo Inonga akaweza kutumikia adhabu hiyo ya mechi mbili, lakini ya tatu ndo akaja kucheza mchezo wa ngao ya kumradhi, ni mchezo Watani wa jadi, naweza nikasema hivyo, dhidi ya Yanga, sio? Lakini pia aliweza kuperform vizuri. Tukio lingine ni tukio la goli la Kagere dhidi ya Namungo. Nadhani wengi walishuhudia mchezo. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana, ambapo ulichezewa kule kwenye uwanja wa Namungo kule, na nadhani Mwanza ilikuwa pale, kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea ilikuwa Mwanza. Mwanza ambapo hadi dakika 90 bado mchezo ulikuwa ni 0, lakini dakika zile za nyongeza ziliweza kuongezwa dakika 5 na dakika ya 3 kama sio ya 4 Meddie Kagere akaweza kufunga goli la tabu sana, aliweza kulitafuta kwa shida sana, ambapo mchezo ulikuwa mpira ulikuwa ni wa adhabu, ambapo ilipigwa na Ibrahim Ajib akamwasisti akampigia Mohamed Hussein, lakini Mohamed Hussein naye akaweza kupiga cross pale golini na Meddie Kagere akaweza kufunga goli lile la kichwa, na ilikuwa ni goli la kutafuta sana. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio pia ambalo Simba wanatakiwa wapewe pongezi, vitu kama hivyo. Lakini tukio lingine ni usajili ambao Simba wameufanya. Tumeona katika usajili ambao ulifanyika Oktoba mwaka huu, Simba waliweza kusajili wachezaji akiwamo Duncan Nyoni, Peter Banda, Pep Osman Sako, Sadio Kanute, Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis, Abdulsamad Majid, lakini pia Jeremia Kisubi, Yusuf Mhilu. Kama nitakuwa kuna wengine ambao nimewasahau basi itakuwa mtauniwia radhi tu. Ni kwamba tu hao ndo ambao walisajiliwa: Duncan Nyoni, Peter Banda, Pep Osman Sako, Sadio Kanouté, Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis, Abdul Samad Majid, lakini pia Jeremia Kisubi, Yusuf Mhilu. Huu ni usajili ambao Simba waliweza kustua watu wengi sana kwa sababu waliweza kusajili vijana ambao wana umri mdogo sana. Sasa kitu ambacho pia kilikuwa kinategemewa ni kwamba kati ya Peter Banda na Pep Osman Sako ni wachezaji ambao wanakuja kuziba lile pengo la wanamuita Chota Chama, hiyo Chota Chama wanamuita Chama kama Chama, au sio? Lakini pia na Konde Boy Luis Jose Miquissone. Ni wachezaji ambao pia walikuwa wanatakiwa kuja kuziba pengo lile. Kidogo imeonekana imekuwa changamoto kwao kutokana na kwamba tangu wamekuja hawajaweza kufanya kile ambacho watu walikuwa wakitarajia, wengi wakidai kwamba bado hawajaweza kuingia kwenye mfumo. Na kumbuka pia walisajiliwa chini ya kocha Didier Gomes da Rosa ambaye aliweza pia kutimuliwa. Sio tukio lingine ambalo pia tunaweza tukalizungumzia ni la kocha Didier Gomes da Rosa kutimuliwa. Kwa hiyo usajili huo uliofanywa na Simba nadhani umewaona. Lakini pia hapo hapo kwenye usajili, tukio lingine ambalo limetokea ni jana tu ambapo Ibrahim Ajibu ameweza kuachana na Simba na kwenda kusajiliwa kule Azam. Vitu kama hivyo. Lakini pia na tukio lingine ni kuachwa ama kutemwa kwa kocha Didier Gomes da Rosa ambaye alishindwa kufika malengo ambayo Simba alijiwekewa. Kubwa ni kuweza kufuzu katika hatua nyingine ya makombe la klabu bingwa barani Afrika. Yes. Lakini tukio lingine pia ni tukio la kutolewa klabu bingwa. Hili ni tukio ambalo kidogo hata halikufurahisha uongozi, ambapo ni mchezo ulikuwa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kumbuka ugenini Simba waliweza kushinda mabao 2-0. Lakini hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakapoteza kwa mabao 3-1. Kwa hiyo ikawa wenzao wamewazidi kwa tofauti tu ya magoli hivyo. Kwa hiyo ni tukio ambalo pia Simba hataweza kulisahau 2021. Tukio la mwisho, japo sio kama ndo hivyo, tunaweza tukasema tu ni la mwisho, ni kufuzu shirikisho. Baada ya kutolewa klabu bingwa, Simba ilifanikiwa kuingia kwenye kombe la shirikisho, na ambapo kama mtu akiweza kufuzu pale basi ataenda hatua ya makundi. Simba aliweza kupangiwa na Red Arrows, wakacheza hapa nyumbani, waliweza kuwafunga Red Arrows mabao 3-0. Walipoenda ugenini wakafungwa mabao 2-1. Hapa nyumbani kumbuka mabao yaliweza kufungwa na Morrison, lakini pia na Meddie Kagere, kitu kama hicho. Lakini kule kule goli la Simba liweza kufungwa na Hassan Dilunga. Kwa hiyo Simba wakafuzu kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo hadi mambo yanakuwa hivyo, Simba hadi hivi sasa tunavyozungumza anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, lakini pia anakuwa amefuzu katika hatua ya makundi na tayari Ameshapangiwa kundi ambalo pia ataweza kukutana na RS Berkane ambayo anaichezea Chota Chama, au siwe? Chota Chama, Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao pia wanahusishwa kusajiliwa kwenye dirisha dogo hili la usajili ambalo limefunguliwa mwezi huu wa 12 tarehe 15 na linatarajia pia kufungwa tarehe 16 Januari. Bwana, sisi inabidi tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya, lengo tu habari zikufikie. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata tu taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi.